Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756736772.
Mpanilehi kuwa msaidizi wa askofu. Karibu sana.
Mtumishi wa Mungu Mchungaji Samueli Mpanilehi, msaidizi wa askofu mteule, lisikilize neno la Mungu kama linavyosema katika Ezekieli sura ya 3 ule mstari wa 17. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Na hili ndilo neno la Bwana.
Neno la Mungu linaendelea kusema kwako Timotheo ile ya kwanza sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 16. Neno linasema, mtu awaye yote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Yatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Watumishi wa Mungu, baba na mama Samuel Mpanilehi, sikilizeni maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu: mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote zilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitawaleta juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hawatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Mtumishi wa Mungu, baba mchungaji na mama mchungaji, mchungaji msaidizi wa askofu mteule, Mungu akubariki daima. Uwe mwaminifu kushika neno lake moyoni mwako. Neno la Mungu likuongoze katika kazi yako kila siku. Uendelee kuwa macho kutimiza kazi ya mchungaji mkuu, Bwana wetu Yesu Kristo. Tena ujue kuwa kanisa la Mungu litakuangalia. Kumbuka na kuheshimu kila mara ukuu wa usaidizi wa askofu na uchungaji uliopokea tangu kuwekewa mkono wako. Uzidi kumwomba Mungu akuimarishe kwa neema yake katika jina la Bwana Yesu. Uwe hodari katika kazi yako. Bwana Mungu akusaidie kuendelea kwa kuvipigana vita vya kiroho ili uwe na uzima wa milele kama Bwana alivyokuita. Kumshuhudia kwa ushuhuda mwema. Tuombe. Wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye umetuagiza kumwomba Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa neema yako umjaze mchungaji unayetupatia leo, ambaye unamweka kuwa msaidizi wa askofu wa Mara na Ukerewe wetu mwenye huruma na upendo. Uwe pamoja naye daima katika maisha yake, na usimwache, pamoja na mama uwe pamoja nao. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaidizi wa askofu mteule, ni kusihi ujibu kwa uaminifu maswali haya nitakayokuuliza. Baba Mchungaji Samuel Mpanilehi, unayeenda kusimikwa leo kuwa msaidizi wa askofu wa Mara na Ukerewe, unakubali katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kupokea kazi hii ya mchungaji msaidizi wa askofu, ambayo si ukubwa bali utumishi, na utakuwa mwaminifu ukimtumikia, ukimtukuza Mungu na kumtumikia, ukiwaongoza watu wake katika njia ya wokovu.
Ndiyo, nakubali.
Mchungaji msaidizi wa askofu mteule Samuel Mpanilehi, utafuata Biblia isemavyo, katiba ya kanisa la African Church Tanzania, sheria zake na kanuni zake za kuendeshea kanisa na taratibu za ibada za African Church katika utumishi wako. Tena utawatii wakuu wa kanisa lako.
Ndiyo, nakubali hivyo.
Mchungaji msaidizi wa askofu mteule Samuel Mpanilehi, utakuwa tayari kuendelea kuwaongoza Wakristo kwa usahihi wa neno la Mungu, ukiwafariji waliofiwa na kuwainua waliokata tamaa na kuwatia nguvu waliochoka.
Ndiyo, nakubali hivyo.
Wakubali maneno haya ya kuapa kwako.
Ndiyo, nakubali.
Basi nimsihi Baba Mchungaji Hezron Shimba uombe kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe uko pamoja nasi katika ibada hii.
Maombi yetu ni ya kwamba wewe uhusike unapompokea mtumishi wako na kumpa nafasi hii ya kukutumikia. Yeye ni mwanadamu aliye dhaifu, lakini wewe unaweza kumtumia kama chombo chako cha neema na hatimaye apate kushuhudia ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Simama pamoja naye, na tunapoendelea na ibada hii, Mungu wa mbinguni, wewe uwe shahidi ili yote tunayoyaomba tuweze kuyapokea. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na uongozi katika nafasi ya msaidizi wa askofu unapewa na Mungu kupitia kanisa la African Church Tanzania kwa kufuata neno lake. Kwa hiyo tunakuingiza katika kazi ya mchungaji msaidizi wa askofu Dayosisi ya Mara na Ukerewe, pamoja na yote pia yanayoandamana ambatana pamoja na hayo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wa milele na rehema, Baba wa mbinguni, tunakuomba kwa moyo wote, kwa neema yako umbariki mtumishi wako huyu anayesimikwa hivi sasa kuingizwa katika kazi ya usaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Mara na Ukerewe. Umjaze na Roho wako Mtakatifu, umuimarishe kwa neno lako, awe mwaminifu katika kukesha na kuomba, adumu katika kupigana vita vitakatifu vya ufalme wako. Umpe imani na uwezo mwingi wa kukutumikia wewe, kwa kuhubiri neno lako, kwa kuongoza watu wako, kwa kuadibisha, kwa kuonya, kwa kuamsha, kwa uvumilivu wote na kufundisha, ili watu wako wadumu katika kweli na injili ipate kuenea pote na izae matunda ya uzima wa milele. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Baba Mchungaji Samuel Mpanilehi, kwa mamlaka niliyopewa na katiba ya African Church Tanzania ibara ya 92 fungu la 4, ninatamka hivi sasa kwamba wewe ni mchungaji msaidizi wa askofu Dayosisi ya Mara na Ukerewe kwa miaka 5.